Kamati ya upimaji mtaa wa Iyumbu, kata ya Iyumbu, sanduku la posta 1249 Dodoma. Barua ya tarehe 27 mwezi wa pili 2019. Mkurugenzi wa Jiji la Dodoma, sanduku la posta 1249 Dodoma, kupitia afisa mtendaji wa mtaa wa Iyumbu, sanduku la posta 1249 Dodoma. Yahusu kutoshughulika na upimaji katika mtaa wa Iyumbu. Ndugu mkurugenzi, tafadhali husika na kichwa cha habari hapo juu. Mtaa wa Iyumbu unaomba pasifanyike na hatua yoyote juu ya taratibu zinazoendelea juu ya shughuli ya upimaji kutokana na sababu zifuatazo. Moja, kumaliza mgogoro wa eneo la jeshi lililopo katika mtaa wetu wa Iyumbu, kwa maana wananchi waliopo kwenye maeneo hayo wanahitaji kupimiwa maeneo yao. Mbili, mgogoro wa mpaka wa eneo la NHC na wananchi. Tatu, mgogoro wa mpimaji binafsi ambaye baadhi ya wananchi wenye maeneo walikwisha ingia naye makubaliano hapo kabla watu wa jiji hamjaja, huku mpimaji akiwa ameifanya kazi hiyo kwa kiasi kikubwa na wananchi wenye mali au wenye maeneo wakiwa wamekwisha mlipa gharama za upimaji huo kama walivyokubaliana na wananchi hao. Hivyo basi, kwa mantiki hizo, sisi kamati kwa ushirikiano wa pamoja ambao tumepewa dhamana na wananchi wanyonge kuwasimamia na kutetea haki zao, tunahitaji kukaa mezani na ofisi yako ili kupata utatuzi wa kudumu wa migogoro hii ili kuepusha msululu wa migogoro ya ardhi isiyokuwa na ulazima, ili wananchi wa mtaa wa Iyumbu waendelee na shughuli zao za kujenga taifa. Hivyo tunawataka ofisi yako kutoendelea na taratibu zozote zile zihusuzo ardhi katika mtaa wa Iyumbu hadi hapo utatuzi wa migogoro hiyo utakapopatikana. Wako katika ujenzi wa taifa. Mwenyekiti wa kamati upimaji na urasimishaji George Makapi. Nakala Mheshimiwa Diwani Hezron Kudugwa, diwani kata ya Iyumbu, kwa taarifa. Mwenyekiti Steven Nguji, mtaa wa Iyumbu, kwa taarifa zaidi.
Moja kwenye make kuna vitu vitatu tu kwenye ile barua ya zuio la kutoendelea na zoezi lolote la upimaji kwenye eneo lenu. Ile barua iliandikwa na viongozi wa kamati ya utendaji au kamati ya upimaji, ikiomba mpimaji asiendelee na zoezi lolote mpaka mgogoro huu utakapopatiwa ufumbuzi. Tulipokea ile barua na bahati nzuri viongozi wote walikuja ofisini na walionana na mimi na tulijadili kwa kirefu juu ya zile hoja tatu, na wakanisihi kwamba ni vema tukaja tukazungumza kwa wananchi wote ili tuweze kuenenda kama tulivyokubaliana. Hoja zetu nitaanza moja moja katika hizo zote tatu. Nitaanza na hoja ya kwanza, hoja ya lile eneo ambalo la barabara walilochukua NHC kwa wananchi, kwa maana kwamba wananchi wanataka kujua stahiki zao zinakuwaje, fidia inakuwaje. Majawabu ni kwamba mamlaka iliyochukua ile barabara au iliyotenga ile barabara ndiyo ambayo itakayolipa fidia ya lile eneo. Kwa hiyo hilo halina shaka, kwa maana kinachotakiwa sasa uongozi wa serikali ya mtaa wenu uende kuonana na uongozi wa NHC ili kujua stahiki ya wale wananchi ambao wameathirika na ile barabara. La pili lilikuwa ni hoja ya mpimaji binafsi. Mpimaji binafsi ambaye aliingia makubaliano na wananchi juu ya upimaji wa maeneo yao. Majawabu yangu yalikuwa ni kama ifuatavyo. Ni kwamba Upimaji wowote kwenye eneo lolote una utaratibu wake, na huo utaratibu uko au unasimamiwa na sheria ya upimaji na ramani. Pia kuna miongozo ya upimaji. Mpimaji yoyote binafsi kabla hajapima kwenye eneo lolote ni lazima apate vibali stahiki vya upimaji wa eneo hilo, ndipo sasa apate maelekezo ya kuanza kupima. Kilichojitokeza ni kwamba mpimaji ambaye aliingia makubaliano na ninyi wananchi, baadhi ya wananchi, takribani viwanja nilivyohesabu vilikuwa ni viwanja 50, alikuwa bado hajapata vibali vya upimaji wa eneo hili. Kwa hiyo alienda hatua ya mbele kabla ya kupata vibali, kitu ambacho ni kinyume na taratibu za upimaji na sheria ya upimaji. Kwa hiyo nilichowashauri viongozi ni kwamba tutakapokuja kukutana hapa tuombe mpimaji awepo, atueleze alianzaje upimaji kabla hajapata vibali stahiki kwenye mamlaka husika. Ninaamini hapa mpimaji yupo, nafikiri yeye atakuwa na majawabu ya kisayansi zaidi kwamba kwa nini alianza shughuli ya upimaji kabla hajapata vibali stahiki kutoka kwenye mamlaka husika. Nafikiri hilo atalimaliza yeye hapa. Lakini hoja hiyo haizuii zoezi lingine la upimaji kuendelea. Nitawakumbusha, nafikiri mna rasimu za mkataba wa upimaji. Mmekuja nayo jamani? Mmekuja nayo ile rasimu yetu? Tuna rasimu ambayo tulikubaliana hii hapa ya mkataba wa upimaji. Ukisoma ule ukurasa wa 4 unazungumzia juu ya itakapotokea mgogoro wowote, kile kipengele cha 23 naomba nikisome, na kipengele cha 24. Kipengele cha 23 kinasema kwamba pale ambapo kutakuwa na mgogoro kati ya wapimiwaji au wenye maeneo, yani kati ya wenyewe kwa wenyewe, mgogoro huo hautazuia upimaji katika eneo la mradi. Mgogoro utaelekezwa kwenye vyombo vya kisheria na atakayeshinda ndiye atakayepata stahiki ya eneo hilo. Hii inazungumzia kama watu wawili kwenye eneo wanagombea au kumejitokeza mgogoro wowote kati ya watu wanaotakiwa kupimiwa, kwamba mgogoro huo hautazuia ule mpango wa mradi mzima. Mpango utaendelea, lakini pale kwenye shida au kwenye mgogoro hapatashughulikiwa mpaka tutakapomaliza hilo zoezi. Lakini pia kipengele cha 24 kinazungumzia mgogoro kati ya mpimaji na mpimiwaji, yani mwenye eneo na mpimaji ambaye ni mamlaka. Inasema kwamba endapo utatokea mgogoro baina ya wapimiwaji wa maeneo na mpimaji wa maeneo katika kutekeleza mkataba huu, wahusika wote watatatua mgogoro huo kwa njia ya usuluhishi au majadiliano, na endapo watashindwa kufika mwafaka, basi mgogoro huo utawasilishwa kwenye vyombo vya kisheria vyenye mamlaka kisheria kusikiliza migogoro hiyo. Nilitaka niwakumbushe kwenye haya. Sasa basi, hili atalijibu mpimaji hizi hoja nilizozizungumza hapa. Yuko hapa atasema, lakini nimalize kabisa yote alafu tumkaribishe yeye, atakuja kuelezea hayo, alafu tutaendelea. Kwa hiyo hoja ya pili ilikuwa ni hiyo. Hoja ya tatu ilikuwa ni mgogoro kati ya eneo la wananchi na jeshi. Tulisema kwamba au niliwaeleza viongozi wetu kwamba mgogoro huu ni lazima tukutane na uongozi wa jeshi ili tupite kwenye mipaka ambayo ya jeshi inayotambulika kisheria, kama wana ramani, wana chochote, tutapita tuangalie, tuone jeshi wanaishia wapi na wananchi wanaanzia wapi. Kwa hilo tulisema kwamba litafanyika uwandani, yani field, tutakapokuja wakati wa utekelezaji wa mradi. Kwa hiyo katika hizi hoja zetu tatu, haya ndio majawabu ya hizo hoja, na kwamba nilichowasihi viongozi na nawasihi wananchi kwamba tuendelee na mradi. Hizi hoja zote tutaendelea kuzitatua wakati tunaendelea na mradi.
Basi kwa maneno hayo niombe nimkaribishe mpimaji binafsi aeleze ni njia zipi alitumia kuanza upimaji au alikuwa ameshapata vibali vya kuanza kupima kabla ya kupewa zuio la kuendelea.
Maji ambaye nilikuwa napima eneo la huku, na kibali niliomba kwa kampuni ya Nyoruland Concert. Utaratibu ambao niliutumia siku zote ambazo sisi tunautumia, nadhani kwenye hiyo anayoiongelea kwamba inawezekana nilitakiwa niwe na kibali kwanza. Kwa sisi ambao tunafanya kazi hizi zetu binafsi, nashindwa kuenda kuomba kibali kabla ya kubaliana na mwananchi mwenyewe. Mwananchi anaponiita na eneo lake, kitu cha kwanza lazima niende kukagua. Nikienda kukagua eneo nitajua, nitachukua vipimo, nitaenda nichukue ramani ya mpango miji, nijue kuna viwanja vingapi. Nikishajua kuna viwanja vingapi, ndo naenda sasa kuandika barua ya kwamba naomba viwanja kadhaa. Huo utaratibu ndo niliotumia, na nimeomba karibia mara mbili, nikipewa kibali. Hii mara ya tatu ndo imejitokeza hili. Na wakati naomba hivi vibali, si kwamba nilikuwa labda nataka nishindane na mtu. Kwanza hii vitu vya kwamba kuna watu walikuwa wanakuja kupima huku ilikuwa bado na nilikuwa sijui. Kwa hiyo kazi ndo niliyofanya hivyo.
Nishasema kuanzia mwanzo kwamba busara zikitumika huwaga hakuna jambo linaloweza kuharibika. Lakini kama tusipotanguliza busara mbele, siku zote tutakuja kubomoa tusipokuwa makini katika hilo. Nimesikiliza sana juu ya Aidani na huyu mpima anaitwa Anodi. Aidani alitangulia kuzungumza, lakini amesema kwamba awamu sijui karibu mbili aliomba kibali na kilikubaliwa na akafanya kazi vizuri. Awamu iliyofuata ndo hapo sasa nafikiri hakukuwa sasa na mawasiliano. Kwa mujibu wa maelezo ya Aidani kwamba mpima amefanya nini? Amekiuka. Sisi wananchi tunapaswa kuangalia tufanye nini ili hapa pawe na msaada na tuweze kujenga. Wewe unategemewa siku nyingine uwe kiongozi, lakini ukiwa unakwenda kwa mtindo huo, unaangalia upande mwingine, unaangalia sehemu yako tu, huwezi kuja kujenga. Je, ukiwa hakimu si utakuwa unahukumu watu bila nani? Sasa naomba niseme hivi, naomba mnisikilize wananchi mnaopiga makofi. Inawezekana mtu anaweza kusimama akakupotosha. Kwenye kikao kile ofisi ya mkurugenzi tulipokwenda na hii kamati, tulizungumza vizuri tu, tukasema kama limetokea tatizo, aidha inawezekana huyu mpima alijipa matumaini kwa sababu alipewa kazi mara ya kwanza na ya pili ikawa vizuri, na akajipa matumaini kwamba hata hapa ninaweza kuendelea tuna majukumu, lakini kumbe akawa amekosea. Nini kifanyike ili tuweze kujenga? Niliongea mpaka kule na ndicho ninachotaka kuongea hapa. Sasa wewe unapoambia kwamba hapana hapana, sasa unataka tujenge vipi? Na tumhukumu nani hapa? Unataka tumhukumu nani ndugu yangu? Na niombe hivi, mtu anapoongea usije ukatoka kule unaanza kuongea, yaani ni kama unakuja unampinga kiongozi. Si unataka tukubaliane na ya kwako ambayo unataka kuyaongea hapa, tukubaliane na hayo. Sio utaratibu mzuri. Mimi nikuombe Bwana Aidani, siku ile nilizungumza nikasema kama limetokea tatizo, wewe unatakiwa utoe msaada. Aidani, msaada wako utakuweje? Limeshatokea tatizo, muangalie unafanyeje. Ikiwezekana kama kuna kasoro kubwa, huyu bwana Aidani yuko hapa, huyu bwana Anodi yuko, inawezekana fedha zao zikarudishwa za wale wananchi, au la sivyo tukaangalia utaratibu wowote tunaoona uweza kujenga, ili mwingine, ili kati ya wote, kati yao mwingine asipate shida, wala wananchi wetu. Na nikawakingia kifua wananchi hawa, nikasema wananchi hawa walikuwa hawajui, wao walijua utaratibu wa kwanza uliotumika kwa sababu ulikuwa mzuri, inawezekana mpaka sasa hivi bado ni mzuri. Sasa kama mpima amewapotosha wananchi hawa hawana hatia. Niliongea hivyo kule, lakini hata leo nilizidi kuongea hivyo, wananchi bado hamnielewi. Kwa nini? Kwa hiyo hapa tunachotakiwa kufanya ni kuangalia suluhu. Pamoja na kuwa Aidani amesema kwamba Anodi ametenda kosa, tutamchukulia hatua, lakini nyinyi wananchi bado mnaweza kusema kwamba hapana, Aidani, Huyu asituhumiwe kiasi hicho. Hakuna aliyekamilika kwa 100%. Kwa hiyo tutafute njia, tuhakikishe wananchi hawa ambao wamepimiwa, Anodi ambaye amefanya kazi hii, tuangalie njia ipi ambayo itatusaidia sote. Lakini sasa ukitaka sheria, ndugu yangu Bwana Antoni, wewe unalazimisha sheria. Sheria kweli huwaga ipo, lakini sheria hiyo hiyo mtu unaweza ukaomba na ikakaa vizuri. Sisi wananchi ndio tunaweza kujenga haya mbele ya huyo Aidani. Pamoja na kwa sheria inasema kwamba huyo achukulia hatua, unaonaje ukitumia utaratibu huu? Tuwe waungwana, si jambo linakwenda. Sasa tunataka kulazimisha. Niwaombe ndugu zangu, nyinyi kamati mliochaguliwa, wananchi wameamini kwa vizuri tu. Kama mtakuwa na msimamo huo kwenye kamati hii, nafikiri hiyo kamati iko chini ya mamlaka ya mwenyekiti wa mtaa. Bado ana uwezo wa kuwa na maamuzi kuona kwamba kamati kama haihitaji usuluhishi, anaweza akavunja ikachaguliwa nyingine ambayo inaweza ikawa inasikiliza wananchi.
Kwa wewe ni mpimaji mkuu, unapopata vijana wadogodogo wanaokusaidia kwenye kazi ya upimaji, nilikuwa naamini kabisa hata kama huyu Anodi unasema amekosea, ungemuita sasa wakakusaidia kazi yako na wakamwambia sasa fanya utaratibu tukupe kibali umalize eneo lile, kwa sababu sisi wananchi tulimwamini tukamleta kwenye maeneo yetu na akafanya kazi na tukaipenda. Hausingeweza kuingia kwenye eneo langu Anodi bila ridhaa yangu. Labda kwenye makosa ni huko kwenye ofisi yangu, lakini kwangu mimi sioni kama kuna kosa, kwa sababu mimi nataka eneo lipimwe na ndio maana tukamhitaji Anodi. Kwa sisi tunakuomba Mr. Aidani, hizo hatua zako za kisheria za kuchukua, acha kutengeneza bifu. Huyu ni kijana mwenzako, umeona mkuu? Mchukue, kaa nao ofisini, mpe nafasi tena amalize kazi alikishaanza huku. Hilo tu ndo linafaa bwana mkubwa. Tumalize na Anodi. Eneo letu amesema weka pini, hajapata vibali, mpe vibali, maana wewe ndiye mpimaji mkuu. Hawa ndio menta wako. Mfanye kuwa menta sasa, muongoze.
Mimi nina jukumu la kusimamia sheria na utaratibu wa upimaji kwenye jiji hili. Kwa hiyo ninachomueleza, ninamueleza kutokana na taratibu zetu za upimaji na ramani. Kwa hiyo simuelezi nje hapo. Naomba hilo kwanza mlitambue. Anodi tumefanya naye kazi kwa muda mrefu. Alikuwa akiuki taratibu na wala sikuwa na shida naye hata kidogo. Yeye mwenyewe atakuwa ni shahidi hapa. Tatizo limekuja kujitokeza hii juzi mara ya mwisho, huenda ile hali ya mazoea, si ndio hivyo eh? Kwamba alishazoea kwamba nikienda nitapata tu kibali, ngoja niendelee na zoezi la upimaji pasipo kufuata taratibu. Hapo ndo tulipokosana. Kwa hiyo mimi sina shida binafsi na Anodi au kampuni ya Nyoruland. Sina shida nayo. Hizi kampuni ndizo ambazo zinatusaidia kwenye jiji letu la Dodoma katika kuhakikisha tunapanga na kupima maeneo yetu kwa haraka zaidi na kuondoa maeneo ambayo yasiyo rasmi. Na ndio jukumu letu sisi kama jiji kuhakikisha hii Dodoma yote inapangwa na inapimwa vizuri. Kwa hiyo hao wadau kama kampuni ni wadau wetu wa kimaendeleo wanaotusaidia, lakini ni lazima wafuate sheria na taratibu za hii taaluma. Hii taaluma inalindwa na sheria na taratibu zake. Kwa hiyo nia ya wananchi ilikuwa ni njema kabisa, na hata nia yake yeye wakati mwingine ilikuwa ni njema kabisa, lakini amekiuka. Na ndicho nilichosema kwamba zoezi hili litaendelea, lakini tunachosema hatua za kinidhamu zitakuwepo dhidi ya mpima. Yaani hili ni lazima liwepo, tutalizungumza kupitia vyombo vyetu na tutalimaliza. Lakini hawa wananchi ambao hawajui lolote kuhusiana na hizo taratibu na sheria, hawa watu wanatakiwa shughuli yao ifanyeje? Ikamilike, na itakamilika.